Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Abeda Rashid Abdallah amesema hayo katika ziara ya kutembelea maeneo yaliyojengwa hospitali hizo, maeneo ya Mbuzini, Kivunge, Chumbuni na Lumumba, ili kufuatilia ujenzi na kuhakikisha zinakamilika kwa wakati. Amesema kuwa ni vyema wakandarasi hao wakashirikiana na wananchi katika maeneo husika yanayojengwa hospitali hizo kwa kuwapa fursa mbalimbali ili wafaidike.
Hii ni kutembelea miradi ya IMF kuangalia maendeleo yake yalipofikia. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais ametuagiza viongozi tutembelee katika miradi hii, tusikae tu katika maofisi. Kwa hiyo Wizara yetu ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, kwa maksudi tumeamua kutembelea katika hii miradi kuona maendeleo yake.
Kwa upande wa wakandarasi wamesema wanaendelea vizuri na ujenzi na wanategemea kukabidhi majengo hayo kwa wakati uliopangwa.
Tunaendelea na ujenzi wa kujenga tofali, tunaendelea juu, tuko vizuri katika muda mpaka hivi sasa. Changamoto zipo ndogo ndogo, lakini tunapambana nazo usiku na mchana. Sivyo, msiwe na hofu, tutajitahidi kwa uwezo wetu. June insha Allah tutakabidhi kazi.
Ujenzi wa hospitali hizo 10 za wilaya na moja ya mkoa zinazojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia fedha za Uviko 19 kutoka IMF zinatarajiwa kumalizika mwezi Juni mwaka huu. Safia Ahmed, ZBC.